Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tunaendelea darasa zetu kuhusiana na hukumu mbalimbali na mambo yanayohusiana na kuchinja. Tumeshaona darasa za nyuma tukaelekeza aina ya wanyama ambao tunawachinja, na yote hii ni kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuepuka kula mizoga ambayo si halali. Kwa hivyo tukataja kuna wanyama aina mbili, wanyama ambao tunaweza kuwachinja wakiwa tayari, lakini wengine lazima tufukuzane, tuwinde na kadhalika. Na tukaonyesha namna inavyokuwa katika wanyama wote wawili, namna gani wanachinjwa na kuna masharti gani. Leo insha Allah taala tutaendelea katika ile kundi la pili la wanyama kuzungumzia kipengele cha uwindaji, ambacho katika kuwinda ndipo tunaweza kupata mnyama na tukaweza tukamchinja kisheria na kuweza kujua namna gani katika uwindaji kuna hatua zipi ambayo sheria inazingatia na masharti mbalimbali ambayo yamo katika swala hili, ili kuepuka kula viwindwa ambavyo havikuwa katika msingi wa kisheria. Jambo la mwanzo, watukufu wa Islam, kuwinda ni halali, si jambo ambalo limekatazwa, bali ni katika moja ya njia ambazo zinampelekea Muislamu umiliki wa kitu. Kama mnyama unaweza kumiliki kwa njia ya kuwinda. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ametoa maelekezo hayo, anasema uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa uhilla wa hurrimat alaykum saydul barri ma dumtum huruma, kwamba mmeharamishiwa viwindwa vya bara si baharini maadamu mkiwa katika miji mitukufu ya Maka, katika ibada zile maeneo ya haram. Na Allah akasema fa idha halaltum fastadu, kwamba fa idha halaltum fastadu, mtapoondoka katika yale maeneo, mshakuwa tayari mmeachana na maeneo fulani katika mji wa Maka, mmeshavua zile ihram na kadhalika, fastadu, mpo nje ya eneo fulani, basi windeni. Ina maana tunaweza kuwinda katika maeneo mengine duniani ambayo si maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza mahujaji. Kwa hivyo kuwinda kwa jumla sio tatizo, lakini ili mtu ifikie kula nyama ya kitu ambacho kimewindwa kuna mambo ya msingi. Jambo la kwanza ni lazima uhakikishe yule mnyama ni miliki yako, na kitu hakiwi miliki yako katika wanyama isipokuwa huwe umeweza kukidhibiti na kukizuia. Kama ni mnyama awe chini ya uangalizi wako, asiweze kuondoka, kwa maana akiwa bado mnyama yupo huru, huyu si wa kwako. Ama akiwa tayari ameingia katika miliki ya mtu mwingine, huyu si wa kwako. Ina maana maadamu mnyama bado yupo huru ni wa watu wote, na akiwa katika miliki ya mtu mwingine, yule ndiyo anatakiwa, anaweza akamchinja, anaweza akamuuza, anaweza akafanya chochote. Ina maana ikiwa bado mnyama hajaingia katika miliki yako ama ameingia kwenye miliki ya mtu mwingine, kama itatokea kuchinjwa, hilo chinjo sio halali. Kwa mfano, mimi nimewinda, nimekamata mnyama fulani ambaye ni halali kuliwa yule mnyama, halafu akaja mwindaji mwingine akamchinja yule mnyama katika miliki yangu. Yule aliyochinja mara ya pili amechinja nyama isiyokuwa haki yake, kwa hiyo kichinjo kile ni kichinjo cha haramu. Na hii imethibiti kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Siku moja anasema kwa katika Marra Dhahrani. Marra Dhahrani ni maeneo katika mji wa Maka, sasa hivi inaitwa Wadi Fatima. Anasema maswahaba wenzake walikimbiza sungura, kimbiza wakakimbiza mpaka wakachoka. Walipochoka, Jabir akaja akamkamata yule sungura. Alimkamata yule sungura akamchinja na kadhalika, akapelekea nyama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakukataa, bali akamwambia kama kuna ziada anaweza akampatia. Na maana aliyestahiki yule mnyama ni Jabir ambaye alimkamata yule sungura. Wale wengine wote ambao walimkimbiza, maadamu hawakumweka chini ya miliki yao, yule mnyama hakuwa halali yao. Jambo la pili ni lazima pasiwepo na katazo la kikanuni. Katazo la kikanuni nazungumzia wale wanyama ambao pengine nchi au kanuni za kiulimwengu zimeona kwamba hawa wanyama wanatakiwa wawepo. Kwa hivyo kama watakiwa, mfano wameadimika, wanatakiwa wahifadhiwe, labda zimeanzishwa mbuga fulani, halafu akaenda mtu akawinda mnyama akiwa mbugani ambaye ametakiwa yule mnyama asiliwe, Hata kama sheria ya Kiislamu imeruhusu kumla, lakini kanuni zinazuia kwa sababu ya kuendelea kuwahifadhi wale wanyama. Basi ukienda ukawinda umefanya ufisadi na inakuwa kitendo chako hakifai. Kwa maana maslahi ya mtu binafsi hayawezi kutangulizwa yakashinda maslahi ya watu wote. Wale wanyama wanahifadhiwa ni maslahi ya nchi, ni maslahi ya jamii ya watu wengine waliobaki. Wewe binafsi lazima uweke maslahi yako pembeni. Lakini pia swala la kula nyama si jambo la dharura ambalo kama mtu asipokula anaweza akapoteza maisha. Ni mambo ya ziada ambayo ni kama starehe. Kwa hivyo huwezi kutanguliza mambo ya kufurahisha nafsi ukaacha mambo ya kuchunga uchumi, mambo ya kulinda mazingira. Na hawa wanyama nyinyi mmesoma mambo ya ecology kwamba wanaumbwa wakati mwingine ni kwa ajili ya kudhibiti na kubalance mazingira, kwamba mnyama fulani anakuwepo ili kuwepo kitu kingine fulani. Wanaweza kuwa kwa ajili ya kuondosha bakteria, kwa ajili ya pia hiyo ni sababu ya kuendelea viumbe wengine. Kwa ukienda wewe kumchukua mtu binafsi kwa ajili ya starehe na kufurahia tu maisha, Uislamu hauwezi kuelekeza. Kwa mambo mawili, ili uende ukale nyama ya mnyama ambaye umemuinda umiliki, lakini pia hata kama hujamiliki pia, hata kama umemiliki pia, pale hakuna katazo la kikanuni. Haya machache ni utangulizi ambao unatufungulia darsa inayofuata ya kuangalia ikiwa wanyama sasa tumeshawapata, tumewamiliki na hakuna katazo la kikanuni, nini hali zao katika kuwachinja. Allah atupe taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.